Jina naitwa Humphrey Emmanuel, ni mtaalamu wa kilimo, lakini nimebezi sana au nimemeja sana kwenye kupima na kutambua afya ya udongo. Afya ya udongo ni muhimu sana kwa mkulima yoyote kabla hajaanza mradi wake wa uzalishaji wa mazao kwenye shamba lake. Ni muhimu sana kujua afya ya udongo kwa sababu ina faida nyingi. Mojawapo ni kupunguza gharama za uzalishaji, ambapo ukipima udongo kuna vitu kadhaa utavijua ambavyo vitapelekea wewe uweze kupunguza gharama, ambavyo ni kwanza virutubisho ambavyo vipo kwenye udongo, ambavyo mara nyingi sisi huwa tunapima virutubisho vile vikuu vitatu ambavyo ni NPK, nitrogen, phosphorus na potassium, ambavyo ndio vinahitajika kwa umuhimu mkubwa. Lakini pia tunapima na vitu vingine vichache hapo ambavyo vinakuwa ni kiungo muhimu sana kwa ajili ya hivyo virutubisho vilivyopo kuchukuliwa na mmea, ambavyo kimoja hapo ni ile tindikali ya udongo ambayo kwa kitaalam tunasema pH. Tindikali ya udongo inatakiwa iwe balance, haitakiwi iwe asidi sana wala haitakiwi iwe base sana. Inatakiwa iwe katikati 6.5 mpaka kwenye 7.2. Mazao mengi mara nyingi yanastawi kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ukipima udongo wako utajua pH yako hiyo. Udongo wako ukiwa na pH ndogo, kwa mfano 1 mpaka 4, upatikanaji wa virutubisho kwa mmea utakuwa ni mgumu. Kwa hiyo utanunua mbolea nyingi utaweka, lakini hizo mbolea hazitumiki. Lakini vile vile ikiwa kwenye 7 na kuendelea mpaka 14, virutubisho pia upatikanaji unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo zile mbolea hata ukiweka zinakuwa unaweka tu kwanza, tunasema unachafua udongo. Kwa hiyo ni kwa upande wa pH. Lakini ukishajua ni kirutubisho, let's say nitrogen ndio iko nyingi kwenye udongo, maanake matumizi ya mbolea zenye nitrogen yatakuwa ni madogo. Kwa hiyo maanake hapo umekuwa umepunguza gharama. Lakini pia inaongeza uzao au tunasema mazao yanaongezeka, kwa sababu utajua nini kipo na nini hakipo na ni kiasi gani unatakiwa uongeze ili uweze kufikia uzalishaji wako wa kiasi fulani ambao unauhitaji. Hiyo ni faida nyingine. Kwa hiyo hizo ndio faida kuu mbili za msingi zaidi za kufahamu ambazo zitakupelekea wewe kwa nini ujue afya ya udongo wa shamba lako. Ukitaka kupima afya ya udongo, cha kwanza unatakiwa ufike shambani kwako, haijalishi lina ukubwa gani, unatakiwa ufike shambani kwako uangalie. Tunasema mara nyingi tunaangalia mimea iliyopo shambani kwako, maana yake afya ya ile mimea iliyoko, magugu na majani na miti iliyoko, tunaangalia hicho. Lakini cha pili tunaangalia miinuko na mabonde. Cha tatu cha msingi zaidi tunaangalia pia na matabaka ya udongo, ambayo hayo ndio yatakuendesha au yatakuambia shamba lako uchukue sampuli ngapi na pia uzipimeje. Kwa hiyo hiyo ndiyo procedure ya kwanza tunasema, ambayo hiyo tunaita survey. Baada ya hapo ndio tunaenda kwenye zoezi la kuchukua udongo. Kuchukua udongo mara nyingi tunapendelea kutumia njia ya zigzag, maana yake tunaweza tukachukua pointi moja tukaenda pointi nyingine, lakini tunakuwa tunakwenda zigzag ili tuweze kupata pointi zote zile za msingi kwenye eneo lako. Yes, na ili uweze kujua, uweze kupata tunasema composite sample, ili iwe sample. Kwa mfano tuna shamba la ekari moja, tayari tumeshajua labda tunachukua sampuli 4. Maana yake sasa tutaligawanya shamba mara 4 kwa namna ambayo mimi ninajua tutaligawanya, au tunasema kwa quadrant tunaligawanya. Na kila quadrant moja nitachukua udongo sehemu zisizopungua 5, ambazo hizo sehemu zote 5 nitazichanganya kwa pamoja, then ndio nitapata composite sample au kiwakilishi cha eneo hilo ambao nitainame sample nambari 1. Na hiyo hiyo procedure nitaitumia kwenye sehemu zote hizo 4 zilizobakia. Baada ya hapo ndio tutakwenda maabara. Sasa maabara sisi tunatumia mashine ambazo zinaitwa soil scanner. Zina ufanisi mkubwa, lakini na kazi inafanyika kwa haraka zaidi.
Kwa hiyo tukichukua sampuli moja leo, nikafanikiwa kufika maabara leo leo, nina uhakika wa kupima hiyo sample leo leo na kupata majibu. Lakini pia na ripoti zetu zinakuwa na recommendation kabisa kwamba zao unalotaka kulilima na ukilinganisha na udongo uliopo, lazima inakwambia udongo wako una kitu fulani, hamna kitu fulani. Kwa hiyo kwenye ripoti utaambiwa kitu hichi, kitu hichi hakipo, lakini kunakuwa na recommendation pia, ili kitu hicho ukipate, tumia labda mbolea fulani kwa kiasi fulani, au udongo wako una chachu, chachu yake iko chini au iko juu, unatakiwa utumie chokaa kiasi fulani kwenye shamba lako la eneo lako hilo. Then baada ya vipimo matokeo yanapatikana hapo hapo, zoezi linakuwa tayari limekamilika. Athari ziko nyingi, lakini mojawapo kubwa zaidi, kwanza anatumia gharama nyingi sana za uzalishaji. Unakuta mtu anazalisha eneo dogo, lakini anatumia gharama nyingi sana, alafu bado yale mazao hayarudishi kile kiasi ambacho amekiweka pale. Lakini pia elimu, wakulima wengi hawana elimu na hawajui umuhimu wa kwa nini tupime afya ya udongo, kwa nini wajue afya ya udongo wa mashamba yao, ambayo hicho ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo athari, tukiachana na hiyo athari ya kutumia gharama nyingi, lakini pia kuna athari ya kuchafua udongo, kwamba utatumia mbolea ambayo labda kwenye udongo wako hauhitajiki. Labda tuseme udongo wako una mapungufu ya nitrogen, wewe unaweka tu phosphorus, unaweka tu phosphorus. Kwa hiyo ukizidisha phosphorus unaenda unachafua ule udongo, unasababisha mambo mengine. Lakini kama udongo wako una nitrogen ya kutosha, bado ukaendelea tu kuweka nitrogen pale, unasababisha pia kitu kingine kulingana na zao pia ambalo kimelimwa pale. Hii ndiyo mashine yetu ambayo tutapimia udongo, ambayo inaitwa soil scanner. Inaskani udongo kwa kutumia infrared rays, ambayo tutachukua sample yetu, tunaenda kuchukua sample, then tutaweka hapa, then itaskani. Hii inatumika unaweza ukatumia pamoja na simu, ambayo simu yetu ndio hii. Huku kwenye simu tuna install software. Kwa hiyo ili kuconnect na hii tunatumia Bluetooth. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vinafanyika huku tuna command sisi kwenye simu, na ripoti pia inakuja kwenye simu moja kwa moja. Baada ya kuchukua sampuli, kabla halijaenda maabara, kitu cha msingi ambacho hakitakiwi kukosekana kwanza ni jina la mkulima. Jina la mkulima ni muhimu, mawasiliano yake, lakini vile vile mazao anayotarajia kulima kwenye shamba lake na eneo ambalo shamba lipo. Hivyo ndio vitu vya msingi sana ambavyo havitakiwi kukosekana kwenye sampuli ile ambayo inakwenda maabara. Okay. Tayari. Lakini pia GPS ni muhimu, japo mara nyingi imekuwa kama haitumiki sana, na wakati tunapima huwa tunatumia pia na network. Lazima kuwepo na mtandao, lazima kuwepo na mtandao kwenye kuskani. Sasa kwenye kuskani mashine yetu ina tunasema hii ni bafa, ina pande mbili, ina njano na nyeupe. Zoezi la kuskani ndio limeanza hivyo. Tunaanza kuskani, tunafanya buffering kwa kutumia screen nyeupe kwanza. Baada ya dakika 2 inakuwa imekwisha kumalizika. Baada ya kuskani pleti nyeupe na ya njano, tutaenda itaskani, tunapeleka tunaskani kwenye udongo. Tukiskani ya kwanza tunaweza tunaskani mara 5. Kwa hiyo kila baada ya scan tunakoroga, then tunarudia.
Baada ya hapo ikimaliza, ndani ya sekunde 10 mimi napokea majibu, then nayapitia, zoezi letu linakuwa limekwisha. Baada ya kuskani udongo wetu kwenye application tunarudishiwa ripoti ambayo inakuwa tayari kulingana na shamba lako, na ndani ya sekunde 10-15 ripoti inarudi, mtandao ukiwa uko vizuri. Kwa mfano tayari mkulima wetu tumeshampimia na ripoti tayari tunaisubiria hapa dakika 2 tayari. Baada ya ripoti imekuja, tunaipitia, tunaangalia, then tunajiandaa kwa ajili ya kumtumia mkulima. Ripoti yetu inafanana hivi. Kwa hiyo wakulima popote pale mlipo, huduma hii ya kujua afya ya udongo wa shamba lako unaweza kuipata. Sisi kama sisi tunatembea popote pale ndani ya nchi yetu hii, tunaweza kukufikia. Hata kama uko nje ya mipaka, tunaweza kukufata tukakupimia udongo wako ili uweze kulima vizuri na kufanya kilimo chenye tija. Asanteni na karibuni.